Kuwakilisha chama hapa, uhakika kwamba leo lazima Jwaneng Galaxy afe goli tatu.
Mitaa gani mmetokea? Maana naona muda mrefu kidogo hapa.
Sisi tupo mitaa ilipo Simba na sisi tupo. Kwa hiyo sisi waga Simba ilipo na sisi tupo, yani hatunaga mitaa rasmi, lakini nikwambie tu kwamba leo tumekuja kwa shughuli moja ya kumnyoa Jwaneng Galaxy, kuhakikisha kwamba tunamfelisha kila kitu. Wydad anasubiria, lakini hapa leo uhakika wa goli tatu zipo, na tunaamini kwa maneno ambayo amezungumza huyu kocha wao, tuna hakika kabisa tumekuja na hasira zote zote, na Abdelhak Benchikha ametuhakikishia kwamba lazima leo Jwaneng Galaxy afe goli. Kwa mwana Simba yote anaelewa kwamba hapa tunacheza na timu tatu ikiwemo Jwaneng Galaxy yenyewe, lakini Wydad yuko ndani, lakini hapa na mtani naye ametia mkono. Tumeona ameamua kumpaka kuwafadhili wale mabwana walipofika tu hapa mjini, umeshaelewa. Kwa hiyo tunachoamini huyu kwa namna jinsi ambavyo kocha wao alivyozungumza kwamba bana kisasi, sisi tunaamini kisasi, kila mmoja atapata kisasi chake. Aliwahi kutupiga goli tatu hapa kwa Mkapa na sasa hivi ni revenge. Tunahakikisha kama kile kipigo ambacho alikifanya kipindi kile ndo tunaenda kutoa kisasi hicho, lakini pia hata mtani naye ajipange, tukikutana naye tunafeka. Yani sasa hivi hatuna tunachokipoteza. Hii ni Simba mpya, Simba Abdelhak Benchikha. Tunaamini kwamba ni Simba kubwa, tunaamini kwamba matokeo ya mpira katika Simba sasa hivi hakuna wasiwasi. Tuna watu kina Omar Jobe, umeshaelewa? Una Fred Michael pale, umeshaelewa? Enoch Inonga mgeni rasmi, umeshaelewa? Kwa hiyo leo hakuna anayetoka, tuna hakika kabisa leo anakaa goli nyingi. KIBEGI cha makombe kinahitaji makombe. Kwa hiyo tuna hakika kabisa hakuna anayetoka. Tunaamini kabisa leo wamekuja namna hii, wamejiunga, lakini hata wakiungana hamna chochote ambacho wanaweza kukipata zaidi ya kichapo. Leo Simba tumejipanga na tumejiandaa. Yep.
Ebana dada, leo kipo hapa kibegi cha makombe, lakini kimeshaanza kuokota makombe, kimeshaokota kombe moja, lakini kombe la pili mkapoteza. Vipi, makombe mangapi natarajia hapa leo kwa msimu huu tuweze kuokota?
Sisi yote tunayaokota bwana.
Yote.
Tumepoteza moja, iliyobakia tunaingiza yote.
Umeangalia msimamo wa ligi kuu na sasa hivi ni raundi ya pili.
Yeah. Nimeiangalia sasa hivi raundi ya msimu wa pili huu. Mwenyezi Mungu atajalia bwana, Simba tunajiamini tutafanya vizuri. Kwa hiyo huko tulipo tutawashusha chini waliokuwa juu yetu bwana.
Bana Kibegi, jana kuna watu wamecheza watani wenu na maneno yamekuwa mengi sana mtaani kwamba sio kwamba kila mtu atakuwa wa kwanza kumaliza na Al Ahly akiwa juu ya Al Ahly kwa pointi 9. Hii imekaa vipi? Na naisikia sana mtaani.
Kwanza tunawafahamisha kwamba majini hayapandi ndege.
Ha?
Wameenda wao kama wao, na ule ndio mchezo tunaojua wao kama wao, umeshaelewa? Kwa hiyo majini wameacha hapo, wameenda kule, wamepigwa na Al Ahly goli moja. Lakini pia tumeshuhudia waliwahi kukutana Al Ahly hapa wakashangilia wao sare, na wakati walituaminisha kwamba wanaenda kumpiga nje ndani. Kwa hiyo hiyo ndio Yanga tunaijua sisi. Simba kama Simba tuliwahi kuongoza ili kundi ndani ya pointi 13, umeshaelewa? Anafuata Al Ahly ambaye alikuwa na pointi 11. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba ndio giant wa mashindano haya. Kwa hiyo katika mechi hii kwanza hatuna wasiwasi, hatuna pressure. Mashabiki wa Simba tumekuja, tuko vizuri, tumeshiba, tuna enjoy, na leo kuna mpira mkubwa unaenda kupigwa pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa leo ni siku ya burudani. Kwa maana kwa mashabiki wote walioko nyumbani, jivute mdogo mdogo Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumchinja Jwaneng Galaxy, na tunaamini kwamba hatoki mtu leo, hatoki mtu kama kawaida yetu. Haya mashindano sisi ni wazoefu, kwa hatufundishwi kazi, kazi mkubwa afundishwi kazi, sio sherehe. Kwa tunaamini kwamba mambo yatakuwa ni mazuri, yani hapa hatuna wasiwasi. Wanangu hapo wote wamejipanga kwa ajili ya kupokea matokeo.
Na hakuna atakayevunja ile kodi ya
Yeah.
Kwa leo tutarajie kama goli ngapi dhidi ya Jwaneng
kumfungia Simba.
Kama nilivyokuambia, anakaria tatu.
Galaxy?
Akija akijifanya anajua sana, anaenda kupigwa nyingi zaidi hapo.
Anachinjwa kwa njia ya kisogoni, kumalizika huku mbele.
Kwa kuwa watoto wote wamejipanga, watoto wote wako vizuri. Umeshaelewa? Kikosi cha Abdelhak Benchikha hakijawahi kutuangusha. Kila siku anakuja na mbinu mpya. Amekushaona jeuri ya kocha mwenzake. Jwaneng Galaxy ameongea maneno mengi sana. Kwa hiyo tunaenda kwanza kumfanyia revenge ya kufa mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpira utapigwa mkubwa sana. Tumekwisha kata tiketi hapa za kufa mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaenda kumnyoa, tunahakikisha kwamba hatoki, hatoki, hatoki. Na kama uamini kwamba baada ya mechi njoo nitafute.
Unadhani kiwango cha Ladack John Chasambi kinaweza kuchagiza leo kumuona uwanjani?
Mtoto uko vizuri, amepewa nafasi hapa juzi, ameonyesha mpira mkubwa, ameshaelewa. TRA walipoteana pale. Kwa Kwa tunamwamini, lakini kwa leo mwalimu atupangie kikosi cha kumuua John Galaxy.
Chasambi hafai kucheza leo.
Anaweza akacheza, yule ni kijana ambaye tena kocha mpira yule akimweka pale fresh tu, lakini sisi tunaamini kikosi chochote kinachopangwa na Black Benchika kinaenda kuleta matokeo mazuri ndani ya Simba yetu. Kwa hiyo tunamwamini Benchika yeyote atakayemweka hapo.
Unadhani
Simba sisi sasa hivi hatuna watu wale kama wale upande wa pili wamemsajili mtu ana kilo sijui 100 na kitu, mpaka leo kuja kushuka ile kilo anakosa magoli ya wazi, tunamuona sijui Gwede sijui nani, hatuna watu hao.
Gwede. Jina lenyewe halieleweki yani.
Watoto wadogo sasa hivi wanacheza Simba bwana, wanapeleka mpira kabumbu nzuri, mpira mkubwa, mpira mzuri, mpira burudani Kwa hiyo burudani
Mwenye magoli ya kubahatisha, hawezi ile kusema leta straight yani.
kwa
nyingi.
Ana.
kumalizia unaweza kutupangia kikosi ambacho unahisi leo kinaweza kikamnyoa goli kadhaa Jwaneng Galaxy?
Naam. Hapo bwana, kama kwanza kipa ni yoyote pale ukimweka.